Now tuingie, yeah, we step in kwenye refresh kile ambacho tumekuandalia leo. Leo tuko na story moja kuhusiana na B.O.B Micharazo, na I believe kwa wapenzi na wadau wa muziki, ukisikia B.O.B Micharazo wengi wana kiu ya kusikia kazi mpya kutoka B.O.B, ya kuona movements kutoka kwao, kwa sababu we know ni bonge moja la kundi ambalo limeachia kazi nyingi kali ambazo zimefanya vizuri sana katika industry ya Bongo Flava. Now kuna story nyingi ambazo zinaendelea kwamba hii kundi haipo, imevunjika, oh, sijui hawako sawa, wamekorofishana and stuff like that. Lakini majibu leo tunayapata kutoka kwa mmoja kati ya member wa B.O.B Micharazo, EMBA BOTION, ambaye amestep in leo kwenye Refresh ya Wasafi TV na kuweza kuzungumza kwa upande wake yeye kuhusiana na B.O.B Micharazo, lakini pia tungetaka kufahamu why yeye haendelei kufanya kazi na B.O.B. What's going on? Msikilize hapa kwenye Refresh.
Yaani mi kwa ufupi kwangu mimi, yaani mi kwanza nipo kwenye njia yangu mimi mwenyewe. That's my own side, au sio bwana? Kwa hiyo mi sitaki kujua kuhusu B.O.B, wala sitaki kujua kuhusu Nyandu amefanya nini, sitaki kujua Beka amefanya nini. Mi nataka kujua sasa hivi EMBA BOTION anataka kuwapa nini watu wake, au sio bwana? Yaani hivyo, yani unyama yani. Kitu kama hicho. Yaani B.O.B kama B.O.B wao inabidi wakae wajue B.O.B itarudije ifanye nini, lakini mimi sasa hivi just B.O.B tena siwezi kuzungumzia. Mimi nataka nizungumzie vitu vyangu, EMBA BOTION, au sio? Hivyo yani unyama.
Watu wengi walidhani labda utakuwa upande wa Nyandu Tozi. Raundi hii mzee wangu anatuambia unaenda meni ya mtu mmoja jeshi.
Sasa Nyandu Tozi ujue na yeye ujue ana upande wake ujue. Alafu ujue kuna muda inabidi watu, inafika time watu inabidi wanaenda wanakuwa, sio? So unajua inabidi glow up, sio? Maniga wenyewe wanasema, sio? Kwa hiyo sasa katika upande wapo Nyandu Tozi brother atabaki kuwa brother, tunasapotiana kwenye harakati ambazo zinahitaji support, ananisupport na yeye kama anahitaji support yangu mimi kama mdogo wake tuna support. Lakini sasa hivi mimi nimeamua kuanzisha hatua zangu, just yani hivyo.
Lakini bwana Emba, hebu tulia kwanza kidogo, tuachane na masuala ya muziki. Unajua sisi bwana, kwenye hizi story ambazo tunazipata kitaani bwana, za chini ya carpet, inasemekana kwamba wewe ni official na Amber Lulu mjini sasa hivi. Amber Lulu ndo wifi yetu, na kuna clip ambayo ilisambaa sana mitandaoni ikiwaonesha mkiwa na ule ukaribu fulani ambao unaonekana kama kuna kitu ambacho kinaendelea in terms of mahusiano ya kimapenzi. Na story zaidi ambazo tumezipata ni kwamba Amber Lulu ni mama kijacho na yule kiumbe aliyekuwa mule ndani ni wa kwako. Sasa hizi ni story tu ambazo sisi tunakutana nazo, tunaziokota hapa na pale hapa na pale kutoka kwa walimwengu, ila leo tupo nawe kwenye Refresh, tunataka tujue hizi stories zina ukweli wowote.
Video gani bwana niomba? It's like stop tripping man.
Video mimi ninayo.
Yeah. Video yani hiyo video babu vipi tena babu? Video tena babu, mbona unaleta mambo ya video? Sijui hiyo kitu. Sijui kitu, labda hebu nionyeshe video. Nione. Labda kidogo inaweza ika make sense. Maana ujue kwenye mambo ya video wewe sijui labda tuko tuna shoot huko nyimbo au sio bwana? Mimi Amber Lulu sitoki naye bwana. Mbona sijui hizo? Mimi Amber Lulu sitoki naye. Yaani hizo mimi sizijui babu.
Hapo hapo mko mnafanya nini?
Mimi na mwanamke wangu ujue. Alafu anaposikia hivi anaweza kamind sio. Yaani mimi nakuwa eh?
Hii hapa hii nini?
What? Eh? Babu wewe umepata wapi? Eh? Babu jua unaweza hata ukapata ukaanzishiwa kesi ujue. Mbona unaonyesha vitu ambavyo sivijui babu?
Habari tunazo. Mimi naomba tukuache kidogo uendelee kupiga picha.
Hebu nione simu yako. Babu, hii simu yako mimi naweza nikafanya kitu cha ajabu ujue kwenye hii simu ujue. Hivyo vitu wewe umepata wapi babu? Oya, oya. Nose, oya, pua. Oya big nose. Hivi vitu hivi eh?
Hii
Eh? Eh? Eh?
mlikuwa mmelewa wewe na
Hiyo
unampenda sana Amber Lulu.
sasa Sasa nimchukie kwa sababu gani bwana? Siwezi kumchukia. Siwezi kumchukia.
Na mpaka sasa hivi mahusiano yenu yamefika kwenye stage gani? Yaani ma stage ya kwenda kutambulishana au yameishia geto geto bado?
Wewe bwana, bwana sikiliza bwana. Wewe mtafute yeye muulize. Mtafute yeye muulize kuhusu EMBA BOTION. Atavyokujibu, mtafute yeye. Yeah.
Mzee wangu, sisi tumeamua kukutafuta wewe kwa sababu wewe ndo baba, baba mtarajiwa, baba mwenye mtoto. Miezi 9 haiwezi kuficha, na mpaka sasa ina miezi mingapi ile ujauzito?
Sasa swala la ujauzito miezi mingapi, mfuate muulize yeye. Yaani cha msingi ndio hicho, kutokana yeye ana ujauzito wa kwake anao. Lakini sasa hilo swala la sijui kujua lina miezi mingapi muulize yeye. Mimi kutoka siwezi kujua. Au sio?
Amba kaamua kubeba ujauzito wako, sio swala dogo baba.
Sasa ndio yaani unajua unaniuliza kama maswala ya kunikejeli. Sasa ina maana mimi siwezi mimba au ujauzito. Ina maana yani namna gani au? Sasa usilete hizo. Hebu usilete. Hebu bwana sete.
Alright, my people, thank you so much for watching. Hii ni Refresh ya Wasafi TV kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa saa 12 kamili on Wasafi TV. That's it for today. Lakini nikukumbusha kutumia mtandao wa Vodacom kupitia Jimixie Bando. Sasa hivi una uwezo au uhuru wa kujipakulia mwenyewe kifurushi chochote ambacho unakihitaji, kama ni MB, dakika au SMS, lakini ni cha muda gani pia ni juu yako kuchagua, kama ni siku, wiki au mwezi, ila pia unaangalia na mfuko wako, kama ni cha 1000, 2000, 3000, 5000, ni wewe mwenyewe na mfuko wako. Yani Jimixie Bando inakupatia wewe uhuru wa kujichagulia, kujipakulia chochote kile ambacho unajisikia kupitia mtandao wa Vodacom. Bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, uchague ya kwako tu, alafu Jimixie Bando. Kumbuka uwanja ni wako, bei yako, kifurushi chako, maliza mwenyewe na Jimixie Bando. Vodacom yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Alright, mega shout to the man behind the camera, Awabi, asante sana. Bila kusahau main refresh producer CB and Dua Santana, pamoja na main editor wa kipindi hichi Amos. Hawa ni majembe wangu. Hii ndo timu ya Refresh, ukisikia it is what it is. Tukutane tena kesho, same time, same place, right here on Wasafi TV. This is Aaliyah. Refresh, powered by Vodacom.